Hapo jukumu letu la kwanza kwenye pitch lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tutafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa wanachama.
Fiston lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
Baada ya hapo, taski iliyofuata kwetu ilikuwa ni kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa heshima na taadhima, niwape taarifa ya kwamba Young Africans iliibuka na ubingwa wa NBC Premier League 2022-23 na kuweka historia ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23. Asante sana. Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023 22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, nalo lilikuwa ni mashindano ya Azam Federation Cup 2022-23. Na leo niwathibitishia kwamba Young Africans iliibuka kidedea kwa kuwafunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga. Na leo tunatawazwa kwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23.
kona fupi Jumaa Shabani.
Tujipigie makofi mabingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Kwa kipekee kabisa mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya wanayanga kwa kufanikiwa huku. Hasad lazima iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja na wadhamini wetu, maumivu haya yataendelea. Ndugu viongozi, baada ya kuweka jitihada katika mashindano yetu ya ndani katika msimu uliopita, hatukuwa tuna jitihada kubwa tunaifanya katika mashindano ya kimataifa. Tukasema msimu huu ni msimu wetu kwenye mashindano ya kimataifa. Si ndivyo jamani? Si ndivyo wanachama? Tukasema mwaka huu lazima Afrika itutambue. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup imetua katika ardhi ya Tanzania kupitia klabu moja tu, Young Africans Sports Club. Tumefanikiwa kuiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanikiwa kuiheshimisha Young Africans kwenye medani za kimataifa. Mafanikio haya ni mafanikio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ya kujivunia sana sisi kama viongozi wenu, lakini kwa kipekee wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima na taadhima, naitambulisha kwenu medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup Afrika kutua katika ardhi ya Tanzania. Hii ndo klabu ya mataji. If you're talking of mataji, hii ndo klabu ya mataji.